Nilipopokea nimeona vilio vingi, vyote vya kitaifa nimevihudhuria, vyote kuanzia Mwalimu nilihudhuria mazishi yake, nilipokea kutoka alipoletwa tu kutoka London Airport, tulikuwepo wakati ule nilikuwa RC Tabora, na nimeona vilio vingine vingi vilivyofuata kina marehemu Mkapa, nilishiriki na hiki nilipopata taarifa kwenye saa 5 niliposikia makamu anaongea nililia kwa kweli. Ilibidi niite watu, niite watoto ndani ya nyumba tuje tuombe ili kuondoa hofu nisije nikapata pressure. Baada ya maombi nikaruhusu vijana wakaenda kulala, mimi nikalala, ndio nikapata nafasi. Na kwa nini nililia? Kwa sababu ninamfahamu sana tangu alipokuwa kiongozi wa ngazi mbalimbali, ubunge na mawaziri na kadhalika. Lakini kikubwa zaidi ambacho nataka niseme hapa ni kwamba Rais Benjamin Hamisi Joseph Pombe John Magufuli, Rais Amini John Pombe Joseph Magufuli alikuwa ni mtu wa watu. Kwa lugha yetu sisi tuliofundishwa nje, unajua wakati tulipokuwa Marasi tulikuwa tunapelekwa Ireland, Isami na nchi zingine, lakini kabla hapo mimi niliwahi kupelekwa Urusi miaka 2. Kwa hiyo katika mafunzo tulikuwa tunapata, maprofesa walikuwa wanatufundisha katika sehemu hizo za nchi za nje, walikuwa wanasisitizia juu ya kiongozi lazima awe kiongozi wa watu. Na huyu kweli kabisa alikuwa kiongozi wa watu. Kwa lugha ambayo mnaweza kuelewa labda watu ambao kwa nini nasema hivyo, ni kwamba Mheshimiwa Magufuli na mimi naweza kumuita kama alikuwa group O. Group O ni ile group inayotoa damu kwa mtu yoyote, haichagui.
Yote
Akiletwa wa AB, akiletwa wa negative, akiletwa kila aina. Kwa hiyo yeye anatoa.
yeye anatoa.
Kwa hiyo alikuwa huyo ndio mtu. Na nadhani mlikuwa mnaona hata akienda kwenye mikutano barabarani kule na nini, akipata mtu mwenye shida anatoa. Sio kutoa tu kwa kusaidia, lakini vile vile anatoa mwongozo kifanyike nini ili kuondoa matatizo. Katika wakuu wa nchi ambayo nimemuona katika kipindi changu hiki, alikuwa ni mtu wa watu. Alijali sana watu, hakuwa mbaguzi wa vyama vyovyote, wa wananchi, makundi. Ndio maana watu wanalia machozi mpaka saa hizi, kwa sababu alikuwa mtu wa watu. Alikuwa mtu wa watu kabisa. Kwa hiyo ni mtu alikuwa tofauti sana. Tumemmisi vibaya, tutamisi sana, tutamisi sana.
Hebu mtu akisema jambo moja ambalo nafikiri hili la msingi kabisa kabisa ambalo alikuwa analionyesha kwa uwazi kwa Watanzania wote ni lipi?
Mambo mengi ameonyesha hadharani, ametengeneza majengo, mabarabara, vitu, mahospitali. Hatukuwa na mahospitali wakati anaingia yeye, hospitali zetu zilikuwa chache. Sasa karibu kila kijiji kuna kituo, kuna dispensary. Karibu kila kata sasa kuna kituo cha afya. Yaani yako mambo mengi mno, naweza kuyamaliza hata mwaka mzima naelezea mambo aliyofanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anatenda, alikuwa anaagiza na anatenda. Na alikuwa mfuatiliaji. Tuna tatizo sisi, mimi nimewahi kuwa kiongozi miaka 10 karibu na 2 kama mkuu wa mkoa.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini ni kweli kabisa watu wengi ufuatiliaji ni tatizo. Yaani watu wengi wanatoa maagizo lakini hawafuatilii utekelezaji wa hayo maagizo yao. Lakini yeye moja ya sifa zake, akisema neno anafuatilia na anasema nitakuja kuangalia, au kama hakusema nitakuja kuangalia, atafuatia, atajua namna ya kufuatilia kuona kama kweli maagizo yake ya kuwasaidia Watanzania yamefanyika.
Labda kwa mambo ambayo alikuwa anayaagiza mara nyingi sana, uzalendo kwa Watanzania, tuwe wazalendo katika nchi yetu. Lakini jingine ilikuwa watu tuchape kazi ili tuweze kuinua uchumi katika nchi yetu.
Lakini unafikiri jambo gani mtu akikuuliza sasa hivi kwamba unatoa wito kwa Watanzania kupitia maombolezo haya, ni nini hasa unafikiri watu wafanye kwa Watanzania wote?
Kubwa ambalo amelikuwa amelisisitiza na kulifuatilia, ndio maana akaunda na kamishna ya TAKUKURU upya, ni wanyonge, watu wa kawaida kuonewa. Yaani watu walikuwa wanaonewa, na yeye alipoingia watu wa kawaida sasa wana raha, wanafanya shughuli zao, wanapewa na vitambulisho. Haijawahi kutokea. It has never happened before. I mean, to be frank, it has never happened before. Kwa hiyo, ni mtu alikuwa wa vitendo. Sijui naweza kujieleza vipi kwa sababu na mimi naweza kuanza kulia tu.
Pole. Labda tuseme sasa kwamba hii haijawahi kutokea kwa maisha yake alivyokuwa naishi na jinsi alivyokuwa anatenda kazi, haijawahi kutokea. Lakini tuna imani kwamba sasa hivi viongozi katika nchi yetu wapo wengine wenye uwezo ambao watashika madaraka na wataongoza vizuri. Neno moja kwa mtu atakayeongoza na hasa kwa rais ambaye anaapishwa sasa hivi.
Mimi nadhani kwa utaratibu wetu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, mimi nadhani kiongozi yoyote atakayeingia kwenye viatu vyake hatakuwa hana njia ya kufanya mambo yake tofauti na utaratibu ambao umeshatengenezwa, ambao umekubalika na watu walio wengi. Atakuwa amekipalilia vibaya chama chake. Kwa hiyo ni lazima aende katika miguu ya marehemu, ya hayati Mzee Magufuli. Ni lazima, na mtu ambaye tuna hakika ambaye ni makamu wake wa rais, hatuna, mimi sina matatizo naye, na mimi naomba Watanzania tumpe support yoyote, tumpe kila uwezekano wa kumsupport ili aweze kufanya kazi, na tumshauri tukiona anaanza kwenda nje ya utaratibu tutamwambia, hapa mama, unataka kwenda nje ya utaratibu, chama chetu hakitaki hilo. Sisi chama chetu kinataka uende kwa utaratibu ambao mwenzako umechukua kwake. Kwa mimi na hakika kabisa kwa dada yangu kabisa.
Lakini huu ulikuwa ni ushauri kwa viongozi ambao sasa hivi wataendelea kuongoza nchi yetu. Labda ushauri na wito wako wa mwisho kabisa kwa Watanzania wote.
Ushauri wangu kwa kweli ndio jambo nilitaka niliseme la mwisho. Naomba Watanzania kikubwa sana, yako mambo mawili. Kwanza tutulie, tuwe wavumilivu, halafu tuendelee kumuomba Mungu ili mambo yetu haya, upepo huu upite, turudie katika njia